Asante sana Mheshimiwa Kingi. Rais wetu Dr. William Samoei Ruto, Mama Rachel, naibu wetu wa rais, Mama Mumbi wa Ichung'wah, ndugu yangu Ichung'wah na ndugu zako zote, watoto wenu na familia kwa jumla, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa magavana, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, nisisahau waheshimiwa wakuu wa makanisa. Tumekuja hapa kuomboleza kifo cha shujaa mzee ambaye nyinyi wenyewe mmeona yale amefanyia nchi yetu, area hii na familia yake. A whole team was here ya watoto wake na watoto watoto wake, na ni wengi sana. We salute Mzee for that tremendous industry in uplifting the demography of our country. Tumekuja hapa pia kumfariji Kimani Ichung'wah kwa sababu yeye ndiye hao wabunge wamefanya kazi na yeye zaidi. And by extension, wengi wetu tumefika hapa, tumekutana na mama, tumekutana na mzee. Safari ya mwisho nilikuja hapa, tulitoka Isiolo na Kimani Ichung'wah, akasema twende nyumbani, mzee amechoma, tukule kanyama. Nikamuuliza kanyama kanini kako? Akasema kako. Tukafika hapa, kwanza mama akaniuliza, baba wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Moses Wetangula. Akasema unaitwa Kitangula. Mzee akamwambia we muite tu speaker kama hiyo jina ni ngumu. Tukapewa nyama, tukapewa ugali. Mzee akaangalia akaona mimi nilikuwa nakula ugali mingi kuliko nyama na Ichung'wah anakula nyama nyingi kuliko ugali. Akasema unajua wewe kijana, mimi nimetembea Kenya hii. Akaanza kuniongelesha kwa Kiluya. Nimefika huko kwenu, nilikuwa nanunua ng'ombe huko Chwele na Kimilili na Kamukuywa, nikuweka kwa lori nikileta hapa. Na mimi najua nyinyi Waluhya, nyinyi hamkulangi nyama na ugali, nyinyi mnakula ugali na nyama, na sisi tunakula nyama na ugali. Kutoka hapo nikikutana na Kimani Ichung'wah huwa namuuliza ni nyama na ugali au ugali na nyama? Kwa sababu Mluya ukimpatia kipande kidogo ya nyama atateremsha ugali sahani mzima. Na tulizidi kurudi na kuongea na mzee, alikuwa na hekima. He had an encyclopedic mind full of wisdom, experience across the length and breadth of this country. I wish we all emulated this mzee. Because wengine wetu tunazaliwa hapa, unakuwa hapa, unaoa hapa, hutembei. You eventually start thinking that the world begins and ends with your village. And that's what undermines our national cohesion and our national unity. Tufanye urafiki, tutembee kila mahali vile mzee alifanya. Pala anatushinda sisi watu ya Mulembe. Ukirudia X ulete na watoto, watu ya Mulembe wanapagua vijana, wanaambia rudi kwenu mpate shamba huko, wasichana mbaki, tutapata ng'ombe ya mahari. Lakini mzee had a heart that was larger than life.
And we salute him. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, you have a good future because of your courage, your intelligence, your generosity despite Aaron Cheruiyot's thinking, and above all, your ability to listen to others. Wewe ulianza kuja kuniandama nikiwa Senate, sema kuja tufanye kazi pamoja. After 2-3 weeks unarudi, nakwambia we kijana, iko shida gani? Nasema hapana, I want us to work together. And I can tell you, good people, since we started this parliament, you can't have a greater and better majority leader than Kimani Ichung'wah. Astute with his work, prompt with his work, attentive to detail, listening to others, accommodating everybody, but never compromising what he believes is right. That is leadership. And I can see where this came from. Maintain this stature, maintain this status. The good things you do in parliament, bring the family, hold your family together, and make everybody feel as part of you. Na nimeona hapa wale Wamasai wakiimba juzi. Mheshimiwa Rais ulinituma kuja kusaidia Mheshimiwa Ichung'wah mambo ya empowerment. Na katika hiyo kiwanja opposite Alliance High School tulikuwa na representatives ya Wateso, Wamasai, Waluya, Wajaluo, kabila zote ambazo zinakaa hapa zilisimamishwa hapo na tukaambiwa these are part of the beneficiaries of what we are doing today. We have also gone elsewhere, which is cosmopolitan. Na mbunge au kiongozi anasimama anazungumza mambo ya watu yake peke yake, as if there are no other communities. That is the difference between Ichung'wah and many others. So as we send off Mzee today, our big lesson is to be patriotic, to embrace everybody, see everybody as a brother, see everybody as a sister. Don't be quick to see specks in other people's eyes when you have logs in your own, as the Bible tells us. And we will, together as one, work for the good of this country. To our young people, and Ichung'wah deceptively looks young, so he looks in that category. The future of this country is for all of us. And I want to encourage our young people. Age is a transient structure in the life of a human being. Hata ukiona huyu mzee at one time alikuwa hiyo group ya Gen Z of those days. Ukiona huyu mama alikuwa msupu kama wale masupu tunaona hapa na pale. So tunataka kuona Kenya yenye wale wenye umri wa kadri, wenye umri wa makamu, wenye wamezeeka na watoto, tukijua ya kwamba kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana jukumu lake, na jukumu zetu zote ni kuweka nchi yetu pamoja, tuzungumuze mambo yanayoleta watu pamoja. Katika kitabu cha Kusadikika cha Shaban bin Robert anasema katika nchi yetu maneno yanayoleta chuki, taharuki na kutoelewana tunaendelea kuyatoa katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ambayo tuna lugha ya upendo, ufasaha, raha na watu kuishi pamoja. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Let me end here by praying for Mzee. I'm sure he's up there in the clouds watching us and smiling.
May his soul rest in eternal peace, and may the Ichung'wah family and all those who live and impress you as friends continue accepting the will of God that he gave us Mzee and he took Mzee. Allow me to invite Musalia Mudavadi to come and condole with the family. And as I do so, I want to ask the staff of Parliament